Ambao umeshawaleta kule. Na kama ni katika swala la kuwa kuna watu ambao idadi ambao wewe umeshaitimiza ya kufanyaje ya kuua, ni lazima uwe memba. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anahisiwa tu kwamba ni fulani ni Freemason, kwa sababu watu wameshakariri kwamba mtu ukiwepo Freemason ni hadi umuue mke wako ama mtoto wako ama umuue mzazi wako, hamna. Ndio maana unaweza kukuta kuna watu wengine wanahisiwa kwamba wapo tu wengi duniani ama Tanzania wanahisiwa kwamba ni fulani ni Freemason, ni Freemason. Sasa kwamba yule pale ni Freemason, anakuwaje Freemason? Alafu yule pale kama ni Freemason, wazazi wake wapo, watoto zake wapo, familia ipo, kwamba anakuwepo aje ni Freemason? Kwa sababu watu wengine wameshakariri kwamba Freemason hadi uwe usiwe na wazazi, una watoto, unaua nini, hamna. Sio hivyo.
Mm.
Hadi nafikia hadi kwamba unaambia bana nifanya kitu fulani, yaani ujue kwamba ni kosa ambalo lishatokea.
Mm.
Na hiyo ya kusema tu kwamba mtu ukishafanya kosa, kuna njia nyingi ambazo unaweza ukapewa, ambako sio hadi umuue mzazi wako.
Mm.
Kuna njia nyingine ambayo unaweza ukapewa, yani ya wewe kama wewe.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba ukishafikia wakati wa kuitwa memba, yaani wewe unakuwa tena hutoi tena kafara, maanake unakuwa kama kiongozi fulani hivi. Nilifikiri labda kwamba ukishakuwa hivyo, yaani ni wewe ni kutoa tu makafara mwanzo mwisho, ni kuua tu, ni kumwaga damu, ila kumbe kuna wakati unafikia sasa unakuwa kama vile kiongozi fulani ambapo unakuwa unatakiwa sasa wewe uongeze washirika pale.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kwa sababu pale kuna muda ambao kuna vitu ambavyo utakavyovitimiza pale, alafu unajikuta mwenyewe unakuwepo unapewa ule cheo wa memba, yaani ukishakuwepo memba, yaani memba, yaani unakuwa kabisa yani ni ule kiongozi, yaani unakuwepo kiongozi wa mafreemason, yaani unakuwa yani wewe ni mkongwe, yani wa chama kile, yani kama unapewa cheo fulani, na hicho cheo hamna kutoa kafara ama nini.
Mm. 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 Mm.
Yaani wewe ni mtu ambao kuna vitu ambavyo ukishaambiwa tu, yaani vile vitu ukishavitimiza basi unakuwepo upo tu free.
Mm.
Unafanya mambo yako kama kawaida na maisha mengine yanafanyaje, yanaendelea.
Mm.
Sasa baada hapo, baada ya kwenda Dubai, nikaa nimepeleka wale misukule 150, nikaa nimetengeneza pale kiasi kikubwa tu cha pesa ambacho nilichopewa. Nilipewa kama milioni kama 400. Baada ya kupewa milioni 400 nikaa nimeenda kwa wazee, nikaa nimekabidhi. Kuna kiwango ambacho nilichopewa. Nilivyopewa hicho kiwango hicho, nikaa nimekuja kwa mke wangu kama kawaida, sorry, akanipokea, nikaja na zawadi nini, kwa sababu nikisema kwamba kiwango nilichopewa pale nimepewa milioni 400
Kiwango ulichopewa wewe ni kiasi gani? Yaani baada ya kufikisha kwa wazee, wewe ukapewa kama ilivyo hiyo milioni 400.
kwa wazee. Nilipofika kule kwa wazee sijapewa mimi milioni 400.
Mm. Nataka kiwango ambacho ulichopewa wewe.
Kwa wazee kule mimi nilipewa milioni 300. Ndio kiwango ambacho nilichopewa mimi kwa wazee. Nilivyopewa hizo hapo hela, nikaja kwa mke wangu akanipokea kama kawaida, mazawadi, kwa sababu nilikuwa hapa nikitoka kwa mke na mwaga tu mimi naenda zangu Tunduma, mara Mbeya, mara wapi, naweza nikakaa hizo harakati zangu za kwenda kuna huku, naweza nikakata wiki, wiki mbili, mke wangu akanipokea, furaha ikawepo, story sana.
Mm.
Sasa baada ya hapo nika nimejenga nini nyumba. Nika nimejenga nyumba. Na hiyo nyumba ambayo niliojenga mimi nimemaliza kama ndani ya siku, yani tuseme kama na nikipiga mahesabu, yani kama tuseme kama ndani kama ya wiki 3 ama wiki 4 hivi. Yani nyumba ikawa imeisha, ni kila kitu, yani mafundi, yani inakamilika, ni kila kitu, kwa sababu pale mafundi walikuwa wanafanya kazi mchana na usiku, mchana na usiku, na kila fundi alikuwepo na sekta yake.
Imekamilika kila kitu.
Na hela ambayo mimi nilikuwepo na walipa, yani ni tofauti na ile hela ambayo nalipwaga kawaida, na mafundi walikuwepo wengi, yani kila fundi ana kipengele chake na kila fundi mimi namlipa. Yaani mambo ya kusema tu kwamba fundi uje na kibarua, mimi pale kwangu ilikuwa haina haja ya kusema tu kwamba kibarua ule msaidizi, hamna.
Mm.
Wewe ukiwa mchangaji wa simenti na mchanga, yani ni kama nimekuajiri na wewe una malipo yako. Yaani kazi yako ni kuchanganya, yule anayetoa pale kumpelekea fundi na kipengele chake, fundi anayejenga, ni kila mtu nilikuwa nimemwajiri mimi. Kwa nyumba.
Shida ni kwamba nyumba iwahi kuisha haraka,
Shida tu ni nyumba hiyo kuisha haraka.
pesa ilikuwepo.
Yaani pesa ilikuwepo, yani nilikuwepo na pesa ambazo tuseme kwamba zina idadi, hadi nina pesa hadi nilikuwa fani nikiziangalia hadi mimi nasema maisha ambayo nilikuwa nayataka mimi tangu mapema si ndo haya.
Haya maisha kwamba ningesema kwamba niyapate maisha na miaka 12, yani sijui kwamba ingekuwepo aje.
Dhumuni la kujenga hiyo nyumba haraka haraka ni kwamba ulikuwa unatamani uhamie kwenye nyumba yako ama ulikuwa unatamani kujenga hiyo nyumba haraka haraka hivyo kwa sababu ya shughuli hii?
Hamna, yani hiyo nyumba nilikuwa nahitaji yani niishi kwa haraka, sio kwa niaba ya kuhamia mimi.
Mm.
Ilikuwa ni kwa niaba ya kazi. Ile nyumba ilikuwepo ni ya special tu kwa niaba ya kuhifadhia misukule, kwa sababu ni nyumba ambayo nimejenga nyumba kubwa sana. Yaani tena nyumba kubwa, yaani ukisikia kubwa kubwa kweli. Yaani nyumba kama imesha kama imekamilika ni kila kitu, hata kama mtu akipita unaweza kujua kabla hii ni nyumba tu ya kawaida ambayo wanaoishi watu nini kama kawaida. Na hiyo nyumba nilijenga ni nyumba ambayo ni asili. Yaani hata familia yangu walikuwa hawajui kwamba mimi nimejenga nyumba.
Mm.
Na ile nyumba ilikuwa sasa ni special za kwa niaba ya kwanza kuhifadhia nini? Ilikuwa ni special kwa niaba ya kuhifadhia misukule ile nyumba. Yaani ndio nilikuwa nahifadhia misukule. Sasa baada hapo maisha yakawa yamebadilika.
Mm.
Nika nimenunua gari. Baada ya kununua gari nika nimefungua biashara nyingine. Hadi nika nimemwambia mke wangu kwamba hiyo biashara isimamie. Mke wangu akawa amesimamia ile biashara, na katika ile nyumba yangu ndio nyumba ambayo mimi nilikuwa naweka hela, kwa sababu mimi hela nilikuwa sipeleki benki. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa najiamini sana, yani katika wanachama ama katika mafrimasoni ambao walikuwa wanajiamini afu wanajikubali, yani mimi ndio nilikuwa ni mtu namba moja duniani kwa kujikubali.
Mm. Mm. Mm.
Yani nilikuwa najikubali hadi napitiliza. Kwa sababu hadi sometimes yani nilikuwa najiamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilipewa nafasi kubwa sana, afu na ni mtu ambaye yani nilikuwa na uwezo sana.
Kwa nini ulikuwa unajiamini?
Kwa hiyo ndio maana hata kama nikiwa nimeona labda mwanachama anapeleka hela benki, yani mimi namcheka. Yani namuona kwangu kwamba mimi ni mtoto, hata sio nyuma Freemason. Yani kwa kule tunaishi kama wanavyoishi watu hapa hivi duniani, ndio na sisi tunaishi kule. Yani kama mnavyoona mazingira hapa duniani, huyu sijui ni mjumbe, sijui ni nani, ni nani na nani na nani, na sisi tunazidiana vyeo vile vile. Ile unaona unapandishwa cheo taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi nikimwona mtu labda kaenda kupeleka pesa benki, yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa namshangaa. Yani mimi nilikuwa nakaa ndani hadi na bilioni 2, bilioni 3, yani hela zinawekwa ndani. Kuna sehemu maalum ambayo niliotengeneza ile nyumba. Yani mimi hela zangu nilikuwa tunaweka ndani, mimi masuala ya benki kwanza tuniambie. Baada hapo kununua gari, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikaendekeza sana yani sehemu za starehe. Yani nikawa ni mwana starehe, yani ilikuwa ni bata bata na mimi, bata bata na mimi. Yani club zote unazozijua wewe Tanzania hii, yani nilikuwa naenda ni kila mkoa. Na asilimia nyingi watu ambao mimi nilikuwepo na watoa sana mimi ni wanawake.
Wanawake.
Wanawake ndio watu ambao nilikuwepo na watoa sana mimi.
Kwa nini wanawake?
Kwa sababu wanawake, yani naweza nikasema kwamba wanawake ni watu ambao tuseme wana tamaa sana. Na wanawake ni watu ambao hawapendi vitu vibaya bali wanapenda vitu vizuri. Kwa sababu wanawake wakiona kwamba ni mwanaume labda ana pesa, yani ana gari, ama ukishaingia labda bar, akishaona labda umeagiza hata kreti moja, kreti mbili, wakishaona yale mazingira, da, wanaona kabisa, wanajua huyu sasa ndio mwanaume kweli. Kumbe hawajui kwamba ni kitu gani ambacho niko nacho. Na mimi nilikuwa nikifika sehemu, yani nachukua kama kreti 5, 6, afu najikuta katika meza nipo peke yangu na watu ambao walikuwa wananiomba company, mimi asilimia nyingi ni wanawake. Wanawake ndio wananiomba company sana. Kaa vipi? Tunaona upo peke yako, vinywaji vingi nini nini ile, mimi nawaambia karibuni tu, hivi nimenunua kwa niaba ambaye atakayejisikia atumie. Kwa hiyo wanawake ndio ambao kiukweli mimi kama kwa wanawake nimewaua, na sababu zinazosababisha wanawake mimi niwaue ni zile tamaa zao. Kwa sababu mwanamke, yani hata kama ukifika baki kuona wewe ni mtu ambaye una hela, pedeje, una hela, yani unaweza ukajikuta ni kwa muda huo huo, au sio, akawa mpenzi wako, na kwa muda huo huo unaweza ukaondoka naye na ukalala naye na ukafanya naye tendo. Na mimi wanawake kweli kama wapo ni wanawake wengi ambao mimi kikweli nilikuwa nafanya nao yani tendo, yani wanawake wengi sana. Kikweli mimi nimefanya nao tendo sana, na wanawake nilikuwa nikiwachukua, nikiwapeleka, mimi nawapeleka katika ile nyumba yangu. Nikiwapeleka katika ile nyumba yangu, yani kiukweli mimi nilikuwa siwarudishi wanawake. Kwa hiyo ukishaingia mle basi ujue wewe hautoki. Yani ukiingia kabisa mle yani hautoki.
Unaotoa maana ni misukule.
Yani wakishaingia mle kabisa wanawake hawatoki, na wabadili wanakuwa misukule. Yani ndio ilikuwa kazi yangu. Mimi nimetembea maklabu mengi sana, nilikuwa nasafiri sana, naenda Mbeya, Tunduma, Mwanza, Morogoro, Tanga, Dodoma. Hapa nilikuwa naenda hadi sehemu, yani nilikuwa nifika ile sehemu za starehe. Yani unaweza ukakuta kwa siku yani namchukua mwana, naweza nikachukua hata wanawake Yani hata wanne ama watano sita, wote tunawapandisha kwenye gari bani tuondokeni kwa siku moja.
Kwa siku moja. Na wao wanakuwa wanakubali, yani unawanunua wanawake hao wanne watano, wakiwa nao wamekubaliana, wanajua kabisa hapa tunaenda kununuliwa.
Na yani wote kwa mtu yani hapo
Unawekea dau kubwa.
yani hapo ni kopo na kwa sababu unajua hamna kitu ambacho kinachoshindikana mbele ya mwanamke kama pesa. Yaani mwanamke tu akishakuona una pesa, hata kama ukimchukua unamchukua unamchukua huyu, eba nyinyi wote hapa vinawachukueni, tunaondoka wote na wote mnalala na nyie, na kila mtu ataongea kiwango ambacho anachokitaka mwenyewe, ili isiwepo ile ule ugomvi ugomvi kelele. Nyie kaeni afu mzungumze kwamba kila mtu nimpe shilingi ngapi ngapi, ambao atakao yani ambao mnajua kwamba mkiongea mtakao rizika ni kiwango gani, hata kama wakitaja milioni 5 5.
Hivi ni kweli wanaweza wakawa wanakubali hivyo, yani mfano, yani umekuta wanawake tuseme watano, ukawa unawahitaji wale wote watano, na kweli wale wakakubaliana, hata kama ukiwa unaambiwa hapa sijui milioni ngapi ngapi, wakakubali wale kwamba sisi wote watano tunaenda kwa mwanaume mmoja, na wanafurahi tu, yani wote wana hivi, hiyo ipo, ipo kweli?
Yani hapo ipo tena, hiyo hapo ipo sana tena. Nichagua kuchukua hadi wanawake wanane na wote mimi nikalala nao.
Waacha bwana.
Yani wanawake nane, yani mimi nina jeuri ya pesa yani hapo, yani kwanza
8. Nguvu hizo kwanza ulikuwa unazo au ulikuwa unaenda nao tu kunywa nao tu mapombe?
yani hizo hapo mimi kwamba nikuwepo siwachukue eti kwamba kwa niaba ya kusema tu kwamba wote mapenzi sijui nini, hamna. Kikweli nguvu hizo za kumiliki za kufanya mapenzi na wanawake wote wanane, kikweli hizo nguvu nikuwepo sina, ila katika kufanya nao mapenzi mimi nikuwepo natumia ni nguvu ambazo ni za kichawi za kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa fanya nikitumia nguvu za kichawi, hata kama ukiwepo nani huyu hapa nafanya naye na huyu na huyu na wote nawaridhisha na kila mtu kabisa, sehemu ambako nilikuwa nataka kufika anafika, yani namfikisha kabisa mwenyewe kabisa bana, mimi nimefika. Yani tena na sifa nilikuwa napewa, yani katika siku ambayo nimefika sehemu ambako nilikuwa nataka, wewe sasa ndo mtu wa kwanza, yani umenipeleka sehemu ambako nilikuwa nafika, nilikuwa nataka mimi na nimefika.
Waacha bwana.
Ndio hivyo tena, nilikuwa natumia zile pale zilikuwa ni nguvu zangu ambazo ni za kichawi. Nimelala sana na wanawake.
Ulikuwa unafanyaje fanyaje hapo? Ulikuwa unafanyaje fanyaje kuwaridhisha wanawake 8 kwa wakati mmoja?
Yani ile pale kuna nguvu fulani ambazo waga nipo nazo kabla kwanza kufanya kitendo kama kile pale. Yani ninapokuwa nafanya kitendo kama vile, yani nakuwepo kwanza sio mimi. Kuna kitu ambacho mimi nawaga nacho, yani kama kitu fulani ambacho nilichopewa ni kama jini fulani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza kikafanya kazi bila kuchoka. Kwa ndo mimi nakitumia, yani kitu pale, yani mimi nakuwepo kwa pembeni afu nakitumia kile kitu na wenyewe wanajua kwamba ni mimi, kumbe hawafanyi mapenzi na mimi. Yani hapo ndo njia ambayo nilikuwa naitumia mimi.
Yaani unakuwa na jini ndani yako.
Nakuwepo na jini. Yani jini namwagiza pale, ukimwona jini unapiga naye story, sauti kama kwangu nini kila kitu, ila mimi nimekaa zangu pembeni naangalia. Yani anafanya anavyojua yeye hadi anamaliza. Yani kwa mfano nikishamaliza kama vile ikifika muda kama ule pale, kuna dawa ambayo mimi napuliza mle ndani. Nikipuliza ile dawa mle ndani, yani wote wale wanafaa yani kama wanalewa fulani afu kama akili fulani hivi nafanyaje? Yani haipo, yani wanakuwa kama yani hawapo vizuri, yani wanaenda wanabadilika, wanaenda wanabadilika, wanaenda wanabadilika, mwisho wa siku yani wanakaa ni kama msukule, yani hawaongei ama hawafanyi nini, wao wapigi kelele, wanakaa kama mazezeta. Na wachukua na wapeleka, kuna chumba ambacho nimeshaandaa chumba maalum, alafu wanaenda mle misukule wanakaa. Alafu kesho tena nikiamka naenda, kwa sababu kuna idadi ambayo niliokuwepo nao pale, nikiitimiza ndio naenda kufanyaje, naenda kuwapeleka sokoni. Kwa hiyo hapo mimi ndio ilikuwa kazi yangu.
Kwa kilichokuwa kinawaponza dada zetu ni tamaa za hela, pesa.
Ndio, yani tamaa za pesa. Yani pesa na mimi nilikuwa na jeuri, kwa sababu kuna watu ambao hadi hivi sasa wana hela, alafu hela zao kweli wanazitumia. Unaweza ukakuta mtu utasikia labda amenunua gari ya bilioni 1, mara bilioni 1.5, bilioni 2, ila anatamba na vimba. Yani mimi nikisikia kwamba mtu kanunua gari ya bilioni 2 kwa mtu kama mimi, yani mimi nakaa kwanza nacheka. Yani mimi naona kwamba yani ni kama trailer, yani ni kama marudio tu. Yani kwangu mimi, yani ujue mimi na
Yaani wakati huo walikuwa wakiuza misukule yako kadhaa 200, 300, unazipata hizo hela.
yani kwa mimi naona kama yani mimi naona kama ni yani ni kama ananiactia tu. Yani naona kwamba kwangu mimi naona kama vitu vya kawaida. Afu madada wale madada, kitu ambacho kilikuwa kinawaponza sana ni pesa, tamaa.
Tamaa.
Na hiyo tabia ndio ambao wanao madada wengi sana, na hao madada kikweli ndio ambao waliosababisha hadi mimi nikawa na hela. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na jeuri. Yani nikifika sehemu nyote na wahitaji njooni hapa. Yaani wanakunywa pombe wanazozitaka wenyewe na ninawapa hela kiwango chochote ambacho wanachokitaka wenyewe. Kwanza ilikuwa kwanza mimi kwanza ni haramu kukumbana na mwanamke. Yaani ukisikia kwamba haramu Kukumbana na mwanamke alafu nikachukua labda 50,000 ndo kama hela ya vocha, kwangu ilikuwa kwamba mimi ni haramu. Ni kuanzia 300,000 400,000, alafu utanitafuta utatia vocha, kwa sababu mimi nilikuwa na jeuri.
Ah,
Unajua jeuri?
wakati huo sasa mke wako yuko wapi? Au ulikuwa unamwacha nyumbani unasema unasafiri kikazi?
Wakati huo wakati huo mke wangu ile nyumba nilipojenga hadi nikawa nimenunua usafiri kama huo, ni kitu ambacho mke wangu hajui, hata familia hawajui. Kwa hiyo nilikuwa fani nikimwambia bana mimi natoka nasafiri, kuna sometimes nikiwa nasafiri katika saa hizo harakati zangu za kwenda za hapa na pale, kwenda kutumia pesa kuwatafuta wale watu wangu ambao naowataka mimi. Na kuna muda mwingine nilikuwa fani nikisafiri, ndio nasafiri kwa niaba ya kwenda kuchukua, naenda kuwasafirisha, naenda kuwauza. Kwa hiyo bali mke wangu tu mimi nikishamwaga kwamba mimi nasafiri, naweza kuwa katika harakati kama hizo hapo, yani nipo kama mwezi mzima nipo tu around. Naenda natumia tu na wanawake, yani ndio ilikuwa kazi yangu, natumia na wanawake.
Unatumia tu na wanawake. Lakini si unawatumia lakini bado unawatoa na misukule.
Yani nawatumia alafu vile vile nazidi kuwatoa
Yaani hizo hela ambazo unatumia nao ndio hizo hizo wao unawageuza kama mtaji kwenda kuwauza upate hela nyingine.
kwenda kuwauza ili nipate hela nyingine.
Lakini wadada wa siku hizi imekuwa ni desturi yao hizo tamaa, kupapatikia kwa mtu ambaye hawamjui, hawamfahamu, hawajui hizi pesa amezitoa wapi, ni nani, anaitwa nani, yukoje. Kisha kuona tu sehemu za starehe hivyo una hela na kuganda huyo.
Ndio ni lazima kugande kwa sababu wenyewe akina dada siku hizi, maana ukiwepo kwamba hauna hela, ukiwepo hauna hela ndo mdada wa siku hizi anataka akujue.
Mm.
Ukiwa hauna hela anataka akujue sio kwamba wewe ni nani, unafanya kazi gani na unaishi wapi. Kama una hela, ila ukiwepo na hela hayo yote maswali anajua kabisa nikimuuliza utajua mwenyewe.
Yaani utajua wewe umezipataje, wewe umetoka wapi wewe, yeye anahitaji hela.
Yani anachohitaji tu hela atumie, kwa sababu anajua kwamba akishaanza kuuliza hela umezitoa wapi, umefanyaje, unafanya kazi gani, anaona kwamba naweza nikakosa vitu vingi sana kwa huyu mtu. Kwa hiyo sina haja ya kumuuliza.
Mm.
Labda mkiwa katika mahusiano mmedumu, mtu anaanza kuuliza sasa, sijui umefanyaje hadi ukapata hela ama unafanya kazi gani. Kwa hiyo mimi ni mtu ambao cha kwanza nilikuwa na jeuri sana. Mimi hata kama nikiwepo labda na mpenzi nipo maeneo, labda akija mpenzi ambao niliokuwepo naye labda jana kanikuta kama leo nipo na mwanamke.
Mm.
Yaani tu ile jeuri kwanza kuniuliza kwamba unafanya nini hivi na hivi, kwanza ilikuwa ina kwanza wewe unaniuliza wewe kama nani na wewe ni nani hadi unaniuliza, kwa sababu mimi nilikuwa na jeuri ya pesa.
Mm.
Kwa sababu naweza nikasema vizazi wa siku hizi ambao wanaomiliki hizi pesa kweli wapo mastaa ambao wanamiliki hela, ila wanavimba, wanajeuri. Yaani ila hamna mtu ambaye alikuwa na jeuri kama mimi. Alafu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na dharau. Yaani unajua dharau?
Kwa hiyo ulikuwa na hela lakini hujulikani.
Yaani mimi nilikuwepo na hela alafu nilikuwa sijulikani. Na sababu ambayo nilikuwa na mimi sijataka kujulikana.
Haujataka kujulikana.
Hata hivyo bata za hapa Dar es Salaam mimi nilikuwa sili sana bata kivile, ila ambazo nilizokuwepo napendelea ni mikoani huko unapokuwa naenda mikoa tofauti tofauti ndio mimi nakula, kwa sababu Dar es Salaam hapo kuna sehemu ambako mtu ukienda ukiagiza yaani hata kreti 5 za bia ukiweka mezani unaweza ukashtukia hata waandishi wa habari hawa hapa wanaanza kuja. Ndio vitu ambavyo mimi nilikuwaga sivitaki vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ndio maana mimi mambo yangu nilikuwa napiga kimya kimya, na vitu vingine vile vya kuweka hela benki.
Ah, wewe ulikuwa unapiga kimya kimya yani.
Unajua ndio maana ukiweka tu hela benki ukiwa hata na milioni 2 ni lazima serikali watakujua kwamba wewe ni nani na watakufuatilia wajue kwamba unafanya kazi gani na unaishi gani na unaishi wapi. Ni lazima kila kitu serikali watakufuatilia wakujua kwamba wewe ni nani na ni mtu wa aina gani. Kwa
Wakati wewe unataka kuja kufuatilia huna kazi yoyote, biashara yako ni misukule.
ni misukule sawa, atakapokuja kwamba hela ambazo unazomiliki labda kwamba na mambo ambayo unayoyafanya wewe, mambo ambayo umeweka benki, hela ambazo unazozimiliki umeweka benki, kwamba na biashara ambayo unayofanya wewe yaani haiendani.
Mm.
Unajua kwa mtu unaweza ukawa na kiwango kikubwa benki alafu na biashara ambayo unayofanya wewe yaani vitu viwili tofauti tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Ni lazima kwamba serikali watakudisi, watakuchimba chimba hadi mwisho wa siku utakuja kuongea siri yenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa hela sipeleki benki na mtu ambao nilikuwa siri sana bata. Hapa hivi nikishakula bata, yani leo kwamba nikiwepo hapa, kesho naenda sehemu nyingine, kesho naanza hadi tena nakuja kurudi pale ambako nilipoanza mara ya kwanza, yani hujui hata mwezi ama miezi miwili wameshapotea kabisa ramani.
Mm.
Na bahati nzuri kwa mfano nikichukua mtu nikiondoka naye, wanawake nilikuwa sichukui mwanamke, kwa sababu mimi kawaida yangu nilikuwa nachukua wanawake.
Mm. 8, 10 na wote unafanya nao.
Wanawake 8, 10, 7, na wote mimi nafanya nao na wote nikiwapeleka warudi. Na tena bahati nzuri mimi ni mtu ambao nilikuwa yani sigunduliki kwamba yani nilikuwa sigunduliki na wala sijulikani kwamba mimi naishi wapi ama nipo sehemu gani. Ikifika tu kama mchana hivi mimi na marafiki zangu nini, yani katika baadhi ya marafiki zangu kuna wengine ambao mimi nilikuwa hapo nawachukua sana.
Mm. Hadi marafiki.
Na watoa marafiki zangu naondoka nao. Kwa sababu mimi kazi yangu ilikuwepo ni ya kazi.
Kwa hiyo kumbe ulikujaga kuwamaliza hadi marafiki zako mwenyewe.
Hadi marafiki zangu, ila sio tu marafiki zangu, ila hapo inatakiwa nirudi kwanza nyuma kidogo niwazungumzie wanawake.
Mm. Mm.
Unajua wanawake ni watu ambao wana nguvu sana kwa shetani, yaani wana nguvu nyingi sana.
Mm. Mm.
Ili wewe ufanyikiwe katika mambo yako, inatakiwa kwanza upitie njia ya wanawake ama njia ya mwanamke ili ufanikiwe mambo yako.
Mm.
Ndio maana unaweza ukakuta yani sehemu nyingi, labda kwenye miziki unavyoona, labda yani ukitaka kuwepo msanii ili nyimbo yako ama video yako iwe nzuri, inatakiwa kwanza uwepo na wanawake ili wachezeshe uchi upate kuuza nyimbo yako. Yaani hata kama ukienda kwenye baa ni lazima utakuta wahudumu wanawake. Labda mimi kwanza naweza nikakuuliza swali moja, hivi unapokuwa unaenda kwenye baa alafu ukaagiza soda, hivi akikufungulia mwanamke na mwanaume, hivi unaona kwamba ni kinywaji gani hapo ambacho kinachovutia?
Akifungua mwanamke kidogo inaleta ladha kidogo.
Usicheke. Usiseme kwamba kidogo inaleta ladha.
Mm.
Yaani hiyo kabisa kwa mwanamke, yaani ni kinywaji ambacho kinaleta ladha, usiseme kidogo.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho kipo safi, hata kama kitanda ambacho anachotandika mwanaume na mwanamke, cha mwanamke ni lazima
Kabisa kabisa kabisa.
kiwepo na hadhi yake. Ndio maana ukiangalia ni sehemu nyingi sana wanatumika wanawake, yani wanawake yani wana nguvu nyingi sana.
Naam, naam, naam. Mm.
Yani ndio maana mimi katika shughuli zangu nikuwepo sana, nipo makini katika kuwatoa wanawake, kwa sababu nilipata hela nyingi sana kupitia wanawake. Na ndio maana siku hizi unaweza ukaona kwamba ndio maana hata siku hizi yani naweza kusema kwamba utandawazi yani umebadilika sana.
Mm.
Yani siku hizi kutokana hata na hivi vyakula ambavyo sisi tunavyokula kwa sisi watoto wa kiume, yani ni vyakula ambavyo
Mm.
vinavyotupunguzia sisi nini nguvu zile za kiume. Ndio maana unaweza ukajikuta hata mwanaume ukisema kwamba uende raundi moja ile bao moja, unaweza ukajikuta yani unasikia nguvu zimeisha, unalala unakoroma tu hadi asubuhi. Kwa hiyo hivi kutokana na vyakula ambavyo tunavyokula sisi, yani vinasababisha nini? Yani nguvu zipungue katika miili yetu. Sio tu sisi, unajua hata na watoto wa kike na wenyewe ndio vile vile, kwa sababu unaweza kukumbana na mtoto wa kike afu mwisho wa siku akakwambia kwamba bana mimi sijisikii ama bana mimi nimechoka. Unaona ile mmeenda raundi ya kwanza ya pili, unasikia mimi nimechoka. Sio kwamba mtoto wa kike anaanzaje kuchoka wakati yeye ni mtu ambaye anakaa afanyi kazi yoyote ila ashughuliki na kitu chochote kile, anakuambia bado mimi nimefanyaje, nimechoka. Yani hivi vyakula ni sababu ya kusababisha yani hata mtoto wa kike yani hata zile nguvu zake zinakuwa zinafanyaje, zinapungua. Yani unakuta yani anakuwa ni ajisikii hamu kama inavyotakiwa. Yani ndio vitu kama hivyo hapo, kwa sababu shetani ni mtu ambaye ana nguvu nyingi sana, na nguvu zake anapitia kupitia wanawake, kwa sababu wanawake ndio ambao wanaoshawishi yani vitu vingi sana. Yani wanawake ndio ambao watu wanawake ambao wanaoshawishi yani vitu vingi sana. Ndio maana unaweza ukaona katika vitengo vingi, au sio, yani katika vitengo vingi, labda mabaa, magesti, hoteli, nini, yani wanakaa wanawake.
Mm.
Na hata kama ukiangalia ni kizazi cha hivi sasa, kati yani ya watoto wa kike na wa kiume, wa kike ndo wanazidi kuzaliwa tena zaidi ya wa kiume.
Mm.
Yani hata kama ukisema kwamba uchunguze katika 200%, yani kama asilimia kama 10 hivi ndo watoto wa kiume, kama 40 ndo watoto wa kike. Ukisema kwamba uchunguze, yani watoto wa kike ndo wanazidi kuzaliwa sana. Na katika watu ambao wanaokufa asilimia nyingi, yani unakuta ni watoto wa kiume, yani ndio ambao wanaokufa, kwa sababu watoto wa kike yani ni wengi sana hapa duniani zaidi hata ya watoto wa kiume. Yani watoto wa kike yani ni wengi.
Hapo kwenye swala la watoto wa wanaume kuwahi kufa ama kufariki,